Mzize aliyemleta Yanga ni mimi na Mshindo Msola, lakini hatujataka kujiingiza katika masuala hayo ambayo yanaendelea hadi sasa hivi, lakini sisi ndio tulomleta pale na baadaye tukamkabidhi kwa Mwinyi Zahera ili aweze kuendelea naye na maisha mengine akaendelea. Ni mchezaji ambaye ana perform vizuri, lakini sasa mimi ninachokiona ni kwamba yani hao mawakala wanachukulia yani kwamba labda upeo au uwezo wa kufikiria na kuelewa wa Clement Mzize labda wanaona kama vile ni mtu ambaye hajielewi. Mimi nilichokuwa natoa ushauri wangu tu mkubwa kama kiongozi wa mpira wa miguu tena kwa mafanikio makubwa, ni kwamba hili swala mimi nilikuwa nafikiri uongozi wa klabu ya Yanga Africa walitilie maanani, walichukua, kwa sababu mtu kama ni wakala, wakala ni binadamu tu wa kawaida, ni binadamu wa kawaida, afu mkataba amesainia naye lini, ni msaada gani nyali. Kuna watu waliomleta Dar es Salaam kwenda kuchezea klabu ya Yanga Afrika, lakini mbona wako kimya? Ambao ni mimi na Msola, mbona tuko kimya, hata tusemi lolote. Huyo wakala amefanya kitu gani cha kumleta Clement Mzize? Ana dokumenti gani za kumleta Clement Mzize Yanga Afrika? Kwa mimi nilichokuwa nasema tu, mimi nilikuwa na shauri uongozi wa klabu ya Yanga Afrika waingilie kati, ni mchezaji wao, ana mkataba nao, Yanga ndio wajadiliane na timu ambayo inamtaka Mzize.
Kwa hiyo kwa wewe binafsi unaona Yanga wako sahihi kabisa katika hili, hawajapepesa sehemu yoyote.
100% na support klabu ya Yanga Afrika.
Umepata pengine walau muda wa kuzungumza kidogo na mchezaji mwenyewe Clement Mzize, maana wewe ndiye ambaye umemleta Yanga Afrika.
Kwa kweli niwe mkweli, sijaongea naye, lakini naachaga, naona kuna vitu vingine mtu usiingilie, lakini naona kabisa kwamba uongozi wa klabu ya Yanga Afrika tuliupa majukumu, wamefanya vitu vizuri, Yanga wote wamefurahia. Tuache viongozi washikilie hatamu. Kuna wakina mizizi zingine wanakuja kule mbele. Kama kuna mtu ana ofa nzuri hata atatoa. Uongozi wa klabu ya Yanga ni wasikivu, watakubali. Tumepata sponsors wengi katika kipindi hiki. Kwa hiyo naamini kwamba hela itakayopatikana Mzize, kama Yanga Club Africa watakubali, watatafuta mchezaji mwingine anaweza kuwa ni bora zaidi ya Clement.
Ungekuwa sehemu ya uongozi wa klabu ya Yanga mpaka hivi sasa, ungekuwa tayari kuruhusu Clement Mzize aondoke Jangwani?
Na huyu alikuuliza swali moja wewe. Ofa wenyewe wamefikia shilingi ngapi hadi sasa hivi?
Ofa ni bado kama mara bilioni 2, bilioni 1.5, bado haijaeleweka sawa sawa.
Ndio maana nakwambia kwamba hizo zinatajwa tu na watu. Kweli kuna mchezaji wa bilioni 2 Tanzania hii? Nitajie mmoja tu.
Kwa hiyo inawezekana tunapelekwa chaka katika hili.
Hakuna mchezaji wa bilioni 2 Tanzania hii. Muulize hata Samatta analipo shilingi ngapi kwenye transfer yake ya kwenda Ufaransa. Unaifahamu ya Samatta kwenda Ufaransa? Na ni ligi kuu ya Ufaransa. Kwa hiyo propaganda hizi zingine zinapelekwa tuna watu wapate content. No content. Twende kwenye reality. Mzize mchezaji mzuri ndo anakuja juu. Hajawahi kuwa na kocha mpaka tunamleta Yanga, tunakutana mara ya kwanza na Mzize na ameenda amekutana na nani na Mwinyi Zahera na akaja kupata umaarufu mkubwa kwenye World Cup na siku ya finali na Coastal Union ya World Cup Under 20. Sasa watu wengine hata hawamjui, wenyewe kumwonea tu kaingia Yanga wanajua tumemtoa wapi sisi. Clement Mzize muulize alikuwa anapaki bajaji wapi, kwa sio kwenye duka la mamangu.
Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba Mzize hajafikia thamani hiyo ya bilioni 1.
Sio yeye, nazungumzia kwa wachezaji wa Tanzania wanaocheza local walioko kwenye CHAN. Si kwenye CHAN ndio the best players kwenye CHAN. Nitajie mmoja. Haya, twende kwa nani? Twende kwa kijana huyo wa Azam, Feitoto. Kafikia hiyo bilioni 2. Let's go to the reality.
Kwa hiyo ni watu wa milioni 500, 400 na kuja chini.
Bwana, yote atathmini wewe, lakini nasema kwenye ukweli. Nasimamia ukweli.
Huyo ni Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga akizungumza kuhusiana na sakata ama kile ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu.